Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Waheshimiwa viongozi kutoka sehemu mbalimbali, viongozi wa baraza, viongozi wa taasisi mbalimbali, mashehe, hadhirini wote mliohudhuria katika hafla hii tukufu ya dua iliyoandaliwa nasi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini nitumie nafasi hii kabla hatujaanza dua kutoa shukurani za dhati kwa wale ambao wamesimama imara kuliandaa jambo hili kwa kushirikiana na BAKWATA, wakiwemo ndugu zetu wa Jamaatul Iman wakiongozwa na Abu Jadawi, lakini akiwemo ndugu yetu Dr. Rumi na watu mbalimbali ambao tumekusanyika hapa, ndugu zetu kutoka Shinyanga ambao mmekuja hapa. Lakini tumie nafasi hii kuwaomba radhi. Nilipokuwa nakuja nimeona tenti tatu na naona watu wengi wako kwenye jua. Tumejaribu hapa kuambizana na tumeomba sasa hivi ziletwe tenti zingine tatu, labda zinaweza zikasaidia kupunguza hali ya jua kali, kwa sababu lengo letu, inawezekana watu baadhi wasituelewe, lakini lengo letu ni kuwafanya Waislamu hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kujikita kwenye mambo ya kheri ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ukizingatia tunachotaka kukifanya hapa, tunataka kufanya dua, na dua zetu tumezigawa kwa nukta mbalimbali. Nukta ya kwanza ni kuiombea nchi yetu, kuiombea nchi yetu amani, idumu katika amani, idumu katika utulivu, lakini kumuombea rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, makamu wake wa rais, waziri mkuu na serikali nzima, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, mahakama na bunge lenyewe. Tunakusudia tufanye dua kwa unyenyekevu.